Siku alikuwepo bwana mmoja tapeli katika mtaa, na anajifanya ni mtu mwema mcha Mungu, anajificha katika kivuli cha dini kuwafanyia watu utapeli. Ukienda ukiweka amana yako inapotea. Akienda mtu mmoja akampa pesa nyingi sana, akamwambia niwekee amana na naenda safari, nikirudi utanipa amana zangu. Yule bwana akaenda safari, akirudi amana yangu, yule bwana anasema hujanipa kitu, akamrusha. Dhalim, bwana, pesa zangu. Akamwambia hukuniachia kitu. Nini ushahidi wako? Nipe ushahidi. Hakuna ushahidi. Yule bwana akaenda kwa Qadhi Iyas mwenye amana, akamwambia bwana fulani fulani amenidhulumu amana yangu. Akamwambia we, anajua kama umekuja hapa? Akamwambia hajui. Akamwambia basi usiseme kitu, nenda njoo siku ya pili. Akaondoka yule bwana kwenda nyumbani kwake, huku Qadhi Iyas akamtuma mtu kamwite huyo jamaa tapeli. Akaenda akaitwa. Alipofika tu pale hakumwambia we, mbona unatapeli watu nini? Akamwambia bwana, nimeletewa zaka nyingi na sadaka nyingi na mali nyingi za mayatima, sasa sina pa kuziweka. Wewe nyumbani kwako kuna nafasi ya kuweka mali zote hizi? Akamwambia ndio, nafasi ipo. Sasa nitampiga amiri wao na kadhi wao pia. Basi akaambia basi njoo kesho kutwa tena, usije peke yako. Itini biman yahmiluna hadhihi alamanat, njoo na watu wenye miraba minne watakaobeba hizi mali. Yule bwana akajua, ulaji leo upo kwa kadhi. Kenda zake. Siku ilipofika yule bwana akaja, alimwambia njoo siku ya pili. Yule mwenye kudai sasa akaja akaambia, sasa nenda kamwambie huyo tapeli akupe mali zako. Akikataa mwambie naenda kukushtaki kwa kadhi. Sasa hivi mpe hiyo taarifa, wewe mwambie hivyo tu, wala usibishane naye. Akaenda kwa siku hiyo, akamwambia bwana, nimekuja zile mali zangu vipi, nipe mwenyewe. Akamrusha hivyo hivyo, hakuna kitu hapa bwana, huambulii kitu hapa, huchukui kitu hapa. Anambia sawa, mimi naenda zangu kwa kadhi kukushtaki leo. Ukumbuke kwa kadhi ni kule alikwambia na mali nyingi, nataka unisaidie kuziweka pahali.